Mimi nilikuwa ni sehemu ya watu wa kujibu hoja hizo au kutoa utetezi kwenye hizo hoja. Lakini nikiwa naendelea na utetezi wangu, nikastopishwa kuendelea na utetezi wangu kwamba nikae chini. Nikaomba muda niweze kuelezea vizuri kutokana na ile hoja iliyokuwa ikijadiliwa mezani ambayo ilikuwa inanihusu mimi. Baada ya kuomba muda, makamu akasema kama hutaki kukaa chini toka nje. Nikaomba tena, naomba muda nizungumze nimalizie hoja yangu ili uweze kunielewa vizuri. Sasa aliporudia mara mbili toka nje, ikabidi nitoke kwa sababu ni bosi wangu. Nilipotoka nje nikamtumia message ya kawaida. Nikasema, Mheshimiwa Makamu, naomba muda nizungumze ili uweze kupata picha halisi. Naomba nirudi tena ndani. Nilikaa nje ya takriban dakika 40. Ndipo akaja kunichukua kunirudisha tena ndani. Lakini kilichonishangaza, wakati wa kurudi ndani alikuja anakimbia yule ambaye ni mlinzi wake wa yeye Mheshimiwa Makamu, anasema hawezi kurudi ndani huyu. Hawezi kurudi ndani. Watu wanamwambia shida nini, maagizo yametoka kwa mheshimiwa ndani. Akasema mimi nasema hawezi kurudi ndani. Mwambieni mimi nimesema hawezi kurudi ndani. Ndipo akanikimbilia akanipiga ngumi ya kichwani. Na kwa sababu ni ngumi ambayo ilikuwa ni dharura, yani sikutarajia, nilidondoka. Baada ya kudondoka watu wakaja kunisaidia pale, lakini nilishindwa kupiga kelele wala kulia, niliishiwa nguvu. Na bahati mbaya sana na shida ya pressure ya kushuka. Kwa hiyo zilipita kama dakika 20 hivi sikujua kilichoendelea, nilikuja kuambiwa baadaye. Baadaye ndio wakanichukua wakanipeleka nyumbani. Lakini nashukuru Mungu, wakati hizo kelele zinaanza, polisi walikuwa kwenye doria ya kawaida wakiongozwa na OCCID na mkuu wa kituo, walikuwepo maeneo yale. Wakati yule kijana ananizuia mimi kuingia ndani, walikuwa wanaona, na mpaka ananipiga wananiona, na mpaka nawaambia nakufa na nyinyi mnaona, walikuwepo wanaona na watu wengine. Lakini akatoka kijana mwingine anaitwa Emmanuel Ngelime, alikuwa ndani. Anatoka nakimbia, mimi ndo napigwa pale. Lakini kwa bahati mbaya sana mwenyekiti ameshafukuzwa nafasi yake, amepewa barua jana usiku kwa kitendo tu cha kunisemea mimi. Baada ya kukuta kile kitendo kile, alirekodi voice note kwenye magrupu ya chama kwamba anapinga kile kilichotokea sio sahihi. Ameshaandikiwa barua ya kufukuzwa. Yeye alikuwa ni afisa wetu wa kanda wa mafunzo. Yeah. Kwa hiyo ninapozungumza hivyo ameshamfukuza. Kwa hiyo baada ya pale nikachukuliwa nikiamini maumivu yale sikuyaona kwa wakati ule. Nikapelekwa nyumbani kulala. Ilikuwa saa 8 usiku. Nimelala nyumbani, imefika saa 10 ndo nikakuta mbona mkono unauma, kichwa kinauma. Nikagundua pale niliumia, ila sikujitambua kama nimeumia. Ndipo nikampigia dereva wangu akaja akanifuata, lakini nilikuwa na mwenyekiti wa wanawake wa jimbo la Wanging'ombe, nilienda naye nyumbani. Kwa hiyo tulikuwa wote nyumbani, ndio tukashauriana ule usiku kwamba hapa tuendaje hospitali.
Kuongozana kuja hapa kwa mzazi wa binti yetu au kiongozi wetu wa kitaifa kupitia chama cha Chadema anayeitwa
Siklada Mligo.
Sigrada Mligo, ambaye aliumizwa au alipigwa juzi na viongozi wenzake wa chama chake. Sisi kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe tulipopata taarifa hii tuliumizwa sana kwamba kitendo hiki si kitendo kizuri cha kuchukua hatua ya kumpiga mtu. Tumelipokea kwa masikitiko sana. Kama unavyoona sasa, Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe kiongozwa na mimi mwenyekiti na kamati ya siasa chini ya katibu wa mkoa na kamati ya siasa ya wilaya ya Njombe chini ya katibu wa CCM wa wilaya, lakini vile vile na mwenyekiti wa UWT mkoa wetu wa Njombe na kamati yake ya utekelezaji. Sisi sote kwa pamoja tumechukua maamuzi ya kuja kumuona mwenzetu. Lakini kabla ya kuchukua maamuzi ya kuja kumuona, kama mkoa Katibu wa CCM katibu mwenezi aende hospitali kwa niaba ya mkoa. Alikwenda kumuona na akatupa mrejesho kwamba anaendelea vizuri. Lakini jana jioni tukapokea maelekezo chini ya Dr. Nchimbi, katibu mkuu wa CCM, kupitia sekretarieti yake, tukapigiwa simu na mwenezi wetu wa taifa Mheshimiwa Makara kwamba tuende tukamuone mgonjwa, na tulimpa taarifa tumeshamuona. Kwa hiyo akaagiza tuje sasa tumuone nyumbani kwa wazazi wa binti yetu. Kwa hiyo asubuhi tumehabarishana na ndio sasa mnatuona tuko hapa. Lakini cha kushukuru Mungu kwamba tumemuona anaendelea vizuri. Lakini tumemuona pia mama mzazi ambaye anasema kutoka juzi aliumizwa sana kwa tendo hili, hakulala, pressure ilipanda, na ndiye aliagiza mtoto wake arudi. Lakini vile vile tumemwona dada yake, tumemwona mdogo wake, tumeona familia, kwa kweli wameumizwa sana. Kwa hiyo sisi tunalani sana kitendo hiki kwamba wao wamekuwa wakizungumza sana habari ya demokrasia ndani ya chama chao, lakini demokrasi ndani ya chama chao imeshindikana kwa sababu wamechukua hatua jinsi alivyoeleza mlengwa mwenyewe kwamba kulikuwa na hoja ambayo ilikuwa inajadiliwa, lakini aliposimama kutaka kuijibu kwa sababu inamlenga yeye, aliambiwa kae chini. Kila aliposimama akaambiwa kae chini, na baadaye makamu mwenyekiti alitumia, sijui niseme nguvu ya ziada au nguvu ya kiti, alimtoa nje. Na alipomtoa nje, mmemsikia mwenyewe maelezo kwamba aliomba tena kutumia message kwa mwenyekiti, naomba niingie nijibu, lakini mwenyekiti hakumpa ruksa hiyo, na baadaye alimwambia aingie. Lakini alipoingia, kumbe umetengenezwa mpango wa kumuona sasa apigwe, maana kiongozi wake ambaye ni mlinzi wake kwenda kumshambulia, maana alitumwa na makamu mwenyekiti kwamba alimuingiza ili ampige. Kwa hiyo yule aliyompiga sio kwamba alichukua maamuzi yake, ni maamuzi ya makamu mwenyekiti anayemlinda, ndio maana alimpiga. Tunalani sana tendo hili kama wana Njombe, kama Watanzania ambao tunaishi hapa Njombe. Unajua kuna msemo unasema mtoto wa mwenzako ni wako, hata kama hatuko itikadi moja, lakini mwenzako anavyotendewa vibaya liko jambo na yani hata kama mtu mwingine pale anapotendewa vibaya kuna ile mshituko. Kwa hiyo hili limetushitua wote, hata nyinyi wanahabari jambo hili limewashitua, kwa sababu hata nyinyi mkiunga mkono jambo, hata nyinyi iko siku mtakapokwenda watawaambia toka nje, tasema tuna rekodi, watawatandika. Kwa hiyo jambo hili ni la kukemea kabisa kabisa, na ninadhani kwanza hata maelezo yao, mahubiri yao, nadhani yanataka kuvunja amani kwa mkoa wetu na kwa Tanzania kwa ujumla, kwa sababu mahubiri yao wanaoeneza siasa yao ya chama chao, mimi sioni kama yako sawa, sababu huwezi kuwaambia watu mwaka umefika wa kupiga uchaguzi, unasema hakuna uchaguzi bila nini, wana lugha wanatumia hata kuitamka sitaki hata kuitamka kwa sababu nchi yetu hii ina amani sana. Hao wanakotupeleka Watanzania lazima wajue wanakotupeleka, wanakupeleka mahala ambapo sio, kwa sababu nchi hii imesimamiwa vizuri sana na Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndio maana nchi na amani, watu wanafanya kazi zao kwa amani, kwa utulivu, ni kwa sababu jemedari Rais Samia amesimamia. Sasa hawa sasa wanataka kuwaambia Watanzania, maana wameanza kupigana wao wenyewe, wameanza kupigana wao wenyewe. Sasa jambo hili tuwe makini sana Watanzania, tuwe makini sana, kwani kwetu Njombe. Ninakemea kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwamba jambo hili hawa wana nia ovu. Tukikubaliana nao haya wanayoyasema, wanataka kuhatarisha amani katika nchi. Tujifunze nchi jirani namna mambo Ambayo wenzetu wanaishi, hawaishi kwa amani. Sasa hayo wameyachukua huko, ndio wanataka kutuletea sisi. Tunakemea sana kwamba jambo hili lisirudiwe katika mkoa wetu, na sisi tutakuwa bega kwa bega na mgonjwa kuhakikisha kama Watanzania, kama wana Njombe, tuhakikisha tunashirikiana naye huko ambako ameambiwa anatakiwa aende kwenda kujitibia, kwa maana ya kwenda kama alivyosema dada yake, kwenda kuangalia vipimo vingine, kuangalia kichwa chake na mwili kwa jumla ikoje. Na sisi kama chama na kuagiza katibu wa mkoa utakuwa unatuhabarisha kila hatua ili tuweze kushirikiana naye. Baada ya maelezo hayo, viongozi wenzangu wa chama na katibu wa umoja wa kina mama, mfanye vizuri kuja kumuona mama mwenzenu ambaye amepigwa ngumi, na ngumi alikopigwa ni hatari, maana amepigwa ngumi ya kichwa, na ngumi ile inaonekana ngumi moja zimekuwa kama tano. Jambo tunacheka lakini linaumiza. Kupiga kichwani maana yake walikuwa wanataka kumuondoa uhai wake. Huo ndio ukweli, walikuwa wanataka kumuondoa uhai wake. Kwa hiyo hawa tujihadhari sana, ni watu hatari. Na huyu makamu mwenyekiti na mwenyekiti wake, hawa ni watu hatari. Chama hiki wakati kinaongozwa na mwenyekiti aliyopita, sitaki kumtaja jina, mnajua, hatujawahi kuona kwamba kuna ngumi za namna hiyo. Sasa huyu na mundu aliyokuja nao, sasa tujihadhari Njombe, tukae makini kwamba sasa ngumi zitakuwa zina nani. Mungu atubariki na tunamtakia laheri rais wetu, makamu wa rais Majaliwa na Dr. Nchimbi kwa namna wanavyoongoza nchi kwa kuwa na amani. Na sisi kama tuliopewa kipande cha mkoa wa Njombe tukishirikiana na Anthony Mtaka tutahakikisha mkoa wetu unakuwa ni wa amani. Na ndio maana nimesema Watanzania tuwe makini nao. Kama wameanza kupigana ngumi wao wenyewe ndani, kwa hiyo wanaelekeza kwamba amani, wanataka kuiondoa amani ambayo rais ameijenga kwa muda mrefu. Na amani hii Watanzania tunaifurahia, tunafanya kazi. Umepita njiani umeona watu wako kazini wanafanya kazi kwa amani kadhalika na nini. Lakini hawa sio wana nia za uchaguzi, wana nia wa jambo lingine. Kwa lugha nyingine, wamefeli, wameshindwa, wameshaona uchaguzi, wameshashindwa. Kwa sababu uchaguzi, election imeonyesha uchaguzi wa 2024 uliofanyika wa serikali za mitaa, serikali ya vijiji, serikali ya vitongoji, tumeshinda nchini kwa asilimia 99.